Bwana, unaloliona hapo ni balaa la Zuchu. Unajua sasa nitakuwekea video full hapo mbele. Cha kufanya ni kuendelea kubaki katika chaneli hii na uweze kuiangalia vizuri hii video ambayo nakuwekea mbele hapo. Unayemwona hapo ni mwanadada Zuhura Othman au Zuchu. Tunajua kwamba Zuchu ana kashfa fulani hivi ambazo anapitia kwa sasa hivi baada ya kufanya show pale Mbeya, watu wakaweza kumsimanga, wakaweza kumdhihaki, wakaweza kumwongelea na maneno machafu, wakaweza kumtupia mawe. Sasa mwanadada huyo hajakata tamaa, kwa sababu unayoiona hapo ni baada ya kutoka Mbeya alipata show nyingine hapo Songea, unajua, na hilo ndio ilikuwa vibe lake kama unavyoliona. Nitakuwekea yote video hapo mbele. Sasa kipi ambacho umejifunza mkazi wa Mbeya ni kwamba chuki hazijengi. Cha kufanya ni kuweza kupiga chini chuki, tamaa, sijui nini, tuweze kufanya kazi. Watu wanajituma, watu wanapambana. Unajua mtu kawekeza fedha pale ambapo mlikuwa mnamuona, ile ni ofisi yake, yani pale ilikuwa ofisini. Sasa inakuwaje mtu anakuja kumfanyia vurugu akiwa katika ofisi yake? Okay, yote kwa yote, mimi napenda kutoa shukrani au napenda kumpongeza sana mwanadada Zuchu kwa kuweza kuchukua maamuzi magumu kwamba aliamua kughairisha ile show na kuamua kwenda katika show nyingine ambayo ilikuwa inampa maslahi zaidi. Si unajua? Ya, sasa nyie mliona kama mmemkomoa, lakini ni kama mmempiga chura teke. Si unajua? E bwana, Zuhura Shabani anaupiga mwingi sana. E bwana, Zuhura Othman anaupiga mwingi sana. Hivyo basi wakazi wa Mbeya, hii naomba iwe fundisho kwenu, sio tu kwa msanii Zuchu, hata msanii yoyote yule ambaye atakayepata mwaliko au atakayepata show Mbeya, na kuombeni msije mkamfanyia vurugu kwa kuamini kwamba mkimfanyia vurugu kwamba mtakuwa mmemkomoa. Hapana, wasanii bwana wana mambo yao, wasanii wana mambo mengi sana. Unajua wasanii wanapambana sana. Nikisema nikusimulie kwa ufupi historia ya Zuhura Othman mpaka kuja kuitwa Zuchu, watu wanaandika historia huko nyuma, afu watu washapambana sana. Inakuwaje tu mtu from nowhere anakuja kumkatisha ndoto zake? Bwana, big up sana. Zuchu aliweza kusainishwa mkataba, ilikuwa ni 2020 kama hatukosei, unajua pale WCB ndo msanii ambaye wa kike alipokelewa kwa vibe sana, si unajua. Sasa nashindwa kuelewa kwamba waliofanya, yani waliotumwa kufanya mambo hayo kwamba ni watu wa wasanii pinzani au ni mtu tu na geng yake kaamua kuja kuanzisha vurugu, au ni labda tuseme Zuchu ni mwanadamu, labda alifanya kitu ambacho pengine hakikuwafurahisha wakazi wa Mbeya, labda ndo mkaamua kumtupia maneno ya dhihaka namna ile, au ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea. Cha kufanya bwana ni kuweza kusubscribe katika chaneli yangu hii, kwa sababu chaneli hii inakuletea vitu hoti hoti, vitu moto moto. Si unajua sisi hatujawahi kufeli, hatujawahi kupuge, tunakuletea vitu vya uhakika. Si unajua ya e bwana Zuchu bwana, e bwana, e bwana, e bwana, nikirudi nitakuja na story ambayo inamhusu nani. Unajua cha kufanya ni kusubscribe afu usikae mbali na chaneli hii. Jina langu naitwa Abraham, twende pamoja.